Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Tuanze na taarifa ambapo sasa Wakenya wameendelea kumshambulia mwakilishi wa kike wa Wajir ambaye aliweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba wataweza kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wanaiba kura, kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anateuliwa kama rais wa taifa la Kenya mwaka 2027. Ni kauli ambayo imekosolewa na wengi wa Wakenya wakisema kwamba vile inaonekana kwamba serikali ya Rais William Ruto inapanga njama ya kuweza kuiba kura ifikiapo mwaka 2027. Hata hivyo, viongozi wengine wa serikali wamejitenga na kauli ya mbunge huyo wakisema kwamba hawana mpango yote ya kuweza kuiba kura. Lakini mtazamaji, kwa maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na kauli ya mheshimiwa huyu, unafikiria kwamba Rais William Ruto ako na njama ya kuweza kuiba kura? Ambapo tuliweza kushuhudia Rigathi Gachagua akiweka wazi kwamba kulikuwa na njama ya serikali ya Rais William Ruto kuweza kuwateua makamishna ambao wataweza kuhusishwa ama wataweza kutumika vibaya wakati wa wizi wa kura ifikiapo mwaka 2027. Hebu tuweze kumsikiza tu mbunge huyu akiweka wazi.
Sisi kama wabunge wa North Eastern, nikiongea kutoka Wajir, sisi maneno ya His Excellency the President, sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine? Two term, sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. Asante.